Nimeinunua kwa bei kubwa sana, ni origin. Hii saa Bipo, mwandishi wa Bipo nilikwambia. Hii saa nimenunua 450,000, sio kwamba najiproud. Kama unaweza kuingia kwenye mtandao ka Google, kaiangalia thamani yake, is okay. Hii hapa 400,000 na ngapi? Na nusu. Lakini pia nawaambia watu wa Simba wote wanaonisikia, Feisal akienda kutumikia klabu ya Simba, niko tayari ninyolewe ndevu zangu.
Wanakusikia.
Na hii saa Bipo aichukue.
Wanakusikia.
Umenielewa?
Chebe, ndevu zitaondoka hizo.
Mimi niko tayari tena nije hapa hapa kabri moja nikae, vyombo vya habari vipo vininyoe ndevu zangu. Ndevu zangu mimi ninyolewe na watu wa Simba. Feisal Salum akienda kucheza Simba.
Rudia maneno yako ili mradi
Na hii saa ambayo nimenunua 450,000 Bipo aichukue. Mwandishi kutoka Bipo aichukue hii saa. Herufi sita ni Betway.
Sio Feisal Salum.
Mkataba mpya walioingia Simba, wa jezi mpya zinazokuja. Umenielewa? Sio Feisal Salum.
Kwa kwenye hilo wasahau.
Wasahau. Ni ndoto za kimweli, ni ndoto za bunuasi. Eti unalala kwamba wewe umekuwa tajiri, unaamka bado ukiwa maskini. Utajiri unakuja kwa kujituma, kwa kufanya kazi kwa juhudi. Wewe ulisikia wapi Muhindi? Muhindi. Umenielewa? Hivi labda sijajua ni ushamba wangu au kutokujua kufuatilia vitu. India, sio Hindi ndio wanatokea India? Au nakosea?
Hujakosea.
Eh?
Hujakosea.
Kuna timu yoyote ya upinzani kutoka India ya mpira? Eh? Ipo? Labda mwandishi nisaidie. Ipo?
Katika research yako umeona ipo?
Haipo.
Wewe umeona haipo?
Haipo. Nitajie kama ipo. Muhindi ni baili. Muhindi kwa Arabu ni mfanyakazi wa ndani. Ila Bongo tumeona kwamba anawekeza kwenye mpira. Na ndio maana hachoki kulalamika. Muhindi ni mtu wa kubeti. Kafanya research, betting zote zinaanzishwa na nani?
Uchebe bwana, wanasema wewe unasajili vijana wadogo msimu huu, unajenga timu ama hela za kuwalipa wachezaji wenye profile kubwa huna?
Ngoja niwaambie. Katika moja ya vitu ambavyo tunatakiwa tuheshimiane ni wakati huu usajili huu wa Yanga ambao wanaofanya. Katika usajili bora Yanga ambao wameshaifanya ni huu usajili 2025-26. Huu usajili ni hatari. Leo hii klabu inamiliki Mamadou Doumbia, Lassine Kouma, Celestine Okua, Balla Conte. Tunawabakisha kina Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, kina Duke Abuya,
Abdul Nasir Mohamed Casimiro.
tena Hatari kutoka Zanzibar. Tunamleta Ninju.
Hapo sasa ndo wanaposema kwamba mnachukua vijana wadogo, mnajenga timu ama mmeishiwa hela ya kusajili wachezaji wenye profile kubwa.
Inawezekana anayezungumza ajui la sifa ya huyu kocha tuliyomleta Romain Folz. Moja ni kuendeleza kipaji cha mchezaji, pili kuibua vipaji. Ndio maana alivyokuja kocha Mwinyi Zahera, Sio Feisal alionekana, akaja wakati wa Nabi Feisal ndo tukamuona kama Lamine Yamal, sio? Alikuwa ndani ya klabu gani? Leo hii tunazungumza Baka beki kisiki kweli kweli, national team mpaka klabu. Kaibuliwa akiwa wapi? Ametokea wapi? Sasa nani anayekuja kusema tunasajili kina Casemiro, kina Ninju, hatuna fedha? Nyumbani kwanza, ugenini tunafuata.
Kuna mchezaji ambaye inasemekana yuko kambini mpaka sasa hivi kwa wekundu wa Msimbazi. Taarifa zinapenyezwa penyezwa kwamba simu hazishikwi.
Yanga Afrika mna jambo lenu, mna jambo gani na mchezaji wa Simba Sports Club ambaye hajaingia kambini mpaka sasa?
Nataka nipasue sasa leo. Namaliza kila kitu. Siachi kitu. Friji langu bovu aligandishi. Kama dili la Clement Mzize likifanikiwa, Clement Mzize tukifanikiwa Yanga kumuuza nje, Elie Mpanzu anakuwepo Yanga.
Umemaliza kabisa.
Sitaki kuficha neno. Tukifanikiwa Yanga kumuuza Clement Mzize, Clement Mzize ukisikia tumeshamuuza, Elie Mpanzu mali ya Yanga.
Ana mkataba lakini.
Ana mkataba na nani? Nataka nikwambie sasa, napasua. So ameyataka, ninawapa. Elie Mpanzu ametoka Kongo, anakuja kucheza Simba kwa mkopo. Ndio maana naambia madhara ya mkopo. Au mkopo wake ulikuwa ni dola 100,000. Simba katoa dola 30, ikabakiwa dola 70. Baada ya hapo akaambia hivi, Simba wakawaambia wale wa Kongo kwamba mkitupatia ITC yake huyu dola 70 tunamaliza. Kwa sababu nyi wa Kongo tukiwapaga hela zote ITC mnasumbua. Kongo akatoa ITC za Elie Mpanzu. Umenielewa? Baada ya hapo dola 70 Simba kutoa, kila akipigiwa simu hapokei. Kila mtu anaingia huko anatokea huko anaingia huko anatokea huko. Yanga amepeleka ofa ya dola 200,000. Umenielewa? Wakapeleka ofa ya dola ngapi? 200,000. Si umenielewa? Na Simba sasa hivi wanahangaika kumpigia nani? Meneja wa Mpanzu. Oya tumalizane ile dola 70. Meneja wa Mpanzu amewalia ngumu. Meneja wa Mpanzu amewalia nini? Ngumu. Sasa ndio maana tunaambia tukifanikiwa kumuuza Clement Mzize, tukifanikiwa Elie Mpanzu anasainishwa Yanga.
Jeuri kuongea hivyo.
Nina jeuri, nina kila sababu. Haya ndio nakwambia sasa.
Naona hata wana Simba wenyewe wamechefukwa hapa na maneno yako.
Lazima wachafukwe. So wameshindwa. Wamepewa bure. Wamepewa kwa mkopo, masharti ya mkopo wameshindwa. Nini kinafuata? Nini kinafuata?
Penzi cha watu.
Ngoja, ndio na sisi tunasema hivi. Tunasema hivi. Tunashika kwenye mshono. Tunashika
Penzi cha wekundu wa Msimbazi.
Ngoja, tunashika kwenye mshono. Hatuachi kitu. Mimi ndo haya nimeyasema sasa. Umenielewa? Na nimeyasema na sipepesi na siachi kitu. Na sijataka kugandisha kitu chochote. Mwaga mboga ni mwage.
Kwani yupo Kongo, yupo Dar es Salaam?
Mpaka sasa hivi yuko Kongo.
Dar es Salaam hayupo.
Bado Hayupo. Ila meneja wake sasa ndio yuko kwenye mazungumzo kwamba sisi sasa hivi kinachobaki dili la nani? Clement Mzize.
Ili mpate hela za kumpata Mpanzu ama?
Sio hela tupate ya kumpata Mpanzu. Umenielewa? Tukimuuza Clement Mzize, maana tuna uhaba wa namba ile. Ili Pacome apate msaada wake. Tutawanyosha safari hii.
Msaada wake ndio mmeuona Msimbazi.
Tutawanyosha, hatuachi. Hatuachi.
Shukrani sana Uchebe.
Kuna jingine?
Sina jingine, shukrani sana.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Tutawanyosha. Yanga bingwa.